Kwa laana hii ulionipa lazima nikumalize.
Yaani unavavanya wewe. Hebu acha kuvavanya basi. Unanimaliza, una uwezo wa kunimaliza mimi wewe? Una uwezo wa kunimaliza wewe mzee? Huna uwezo wa kama una uwezo kweli simama. Simama tuzipange turuke kama una uwezo kweli wa kupigana wewe. Nikufyatue kizazi. Mimi sikuogopi. Nyanyuka nikuonyeshe.
Let me show you ubwambwalu. Kwa nini wananiita bilionia katili bwambwalu kupitiliza hapa mjini? Wacha nikuonyeshe nikutoe ubongo mie.
Dokta, usiondoke, ngoja kwanza. Hivi unaweza kuniambia ni kitu gani kinaendelea hapa hospitali? Maana usije ukaniachia matatizo mimi hapa. Kama kuna shida ni heri na mimi niondoke.
No, hatuwezi kuondoka wote Dr. Martha. Huu msala wewe haukuhusu hata kidogo. Msala huu ni wa kwangu, mimi ndo natakiwa kuondoka. Nakumbuka kuna wagonjwa bado wanahitaji huduma. Tukiondoka wote hapa tunaweza tukapata kesi kubwa zaidi. Endelea kuhudumia wagonjwa, acha mimi nitoroke.
Sasa unatoroka kitu gani dokta? Eti Sengo. Maana hospitali ni ya kwako. Sasa tuseme unamuogopa Mzee Zumbe. Mzee Zumbe ni mwenda wazimu. Hata wewe mwenyewe unakumbuka maneno aliyokuwa anayasema pale mbele yako. Eti ananitaka mimi alale na mimi kwa milioni 20. Sasa huyo mtu ana akili timamu huyo? Si mwenda wazimu huyo? Kuna mtu anaweza kufanya kitu kama hicho kweli? Hilo swala haliwezekani hata siku moja. Sasa kama wewe unamuogopa Mzee Zumbe wakati hospitali ni ya kwako, ofisi ni ya kwako, wewe ndo mwenye mamlaka, unakimbia alafu unaniacha mimi. Sasa mimi unaniachia msala gani ambao siujui? Ni kitu gani umekifanya wewe?
Tamaa ya pesa Dr. Martha inaweza ikaniingiza kwenye trauma kubwa sana. Baada ya wewe kukataa ule mchongo wa milioni 20, yule bwana aliniambia kwamba kama nitamleta mke wangu basi atanipatia zile pesa kwa mchongo ule ule. Basi mimi sikukataa ile pesa bana. Nikasema okay, ngoja nikuletee mke wangu. Nikachekecha kichwa nikasema no, siwezi kwenda kumchukua mama wile kuja kumdhalilisha kwa kiasi cha pesa hiki. Japo ni pesa nyingi, lakini siwezi kumdhalilisha mke wangu. Nikatafuta mwanamke ambaye yuko hovyo hovyo kidogo huko kwenye maklabu nikamleta. Na yule babu kwa sababu akili sijui hana akili yule, alikubali tu kwamba sawa, huu ndo mke wako sawa sawa, akanipa zile hela milioni 20 kaniingizia. Sasa nilivyokwenda kuchungulia kule baada ya zile kelele, nikaona yule bwana kabadilika, amekuwa na rangi sawa na yule mama ambaye nimemleta pale. Sasa hii ni kesi kubwa hii.
Alo, unajua nyinyi ni watundu sana nyie. Halafu mnatafuta matatizo ya hovyo hovyo ambayo hayawezi kuelezeka hata kwenye jamii. Sasa utamweleza nani utumbo wa kimalaya malaya namna hiyo akakuelewa? Huyo mama ni yupi kwanza huyo?
Huyo mama akasema anaitwa Bi Kachala, anasema anakufahamu.
Bi Kachala? Na ndo sauti yake hiyo. Toba!
Toba Mungu wangu. Jichukulie uangalifu Dr. Martha.
Aise huyu wenyewe. Halo. Wenyewe. Sasa tuseme hamna mtu.
Ananitafuta mimi hao.
Napita na mlango eh?
Oh my God.
Napita na mlango.
Mungu wangu. Na sijui kama ule mlango nilifunga kweli kwenda hapa.
Mlango wenyewe kamafuta. Kama unajua. Thank you. This is one of the most suspected house. Katika nyumba ambazo nilikuwa nafikiri kwamba nikiingia tu lazima nitamkuta yule bwana Guna, lakini hakuna mtu. Kumekuwa kimya kama wamehama vile. Aise wenyewe, nyumba hii hodi humo. Lakini bwana, nasikia harufu la jibaba humu ndani, harufu ya kwapa la jana mume. Mbona kama kuna mwanaume humo? Wacha nianze kutafuta, wacha nitafute.
Vipi mwanangu, natumai kila kitu kimekwenda sawa kwa sababu leo Umerudi nyumbani na tabasamu. Ukitabasamu mwanangu, unanikumbusha marehemu mama yako, na mnafanana. Yaani kutizama hivi ukichekacheka hivi namuona mke wangu kabisa marehemu binti Msegena. Si, da. Mzee wangu huyu kweli nimeokota baba. Yaani sijui sometime akili zake anazifyatikaga wapi. Yaani serious kweli. Unamwambia mtoto wako wa kiume tena eti kwamba anafanana na mke wako akicheka. Kwa hiyo mzee, unataka kuniambia kwamba bi mkubwa alikuwa anafanana na mimi eti? Copyright. Copyright, unafanana na mama yako sana. Kwa hiyo ndio maana unaona mimi wewe kijana wangu wa pekee nimekushikilia na kutunza kwa lolote lile unalotaka, lazima nifanikishe kwa sababu taswira ya muonekano wako inanikumbusha marehemu mke wangu. Da, kama ndio hivyo, bi mkubwa alikuwa na mkebe mkali sana, sura si bandidu kabisa, alikuwa na sura ya kinyabumbu kweli kweli. Ah, we, hebu acha kuongea ujinga huo. Alikuwa mrembo mrimbwende kupitiliza, hususani sio kwamba umefanana naye direct kabisa hivi. We, sura yako mbaya hiyo, una sura mbaya we mtoto, sijawahi kuona. Ukitabasamu ndio inakuja sura ya mama yako. Ukinuna, ukikaa hivyo kawaida, hakuna chochote, hamfanani hata selusi. Ko hase kununa. Kumbe linapenda nikiliambia linafanana na marehemu mama yake. Hebu acha ujinga wewe, mtoto wa kiume wewe. Hebu nipe ripoti za shule kwanza. Shule safi mzee. Kwanza nikushukuru sana mzee wangu kwa sababu 90% ya mafanikio hadi mimi nafanya mtihani, wewe mkono wako umetumika sana mzee wangu. Mimi nikushukuru katika hiyo na kushukuru sana. Mtihani ushaisha, tumemaliza mtihani na mitihani yangu yote nimeiandika kwa usahihi na inapelekwa baraza la mitihani kama ilivyo kwa wanafunzi wengine. Nashukuru sana, hakuna usumbufu tena nilioupata mwingine. Somi hilo. Mwanangu wewe tayari naona kabisa upo katika high rank. Najua maana ya high rank.
High rank juu mzee, degree.
Mambo ya H na ni PhD, masters huko. Mwanangu hilo jana mume hilo. Sasa kwa sababu tayari mtihani umeshakwisha, sidhani kama kuna haja ya kuendelea kugombana na wale walimu. Ngoja niende nikamsaidie yule mzee arudi katika hali yake ya kawaida sasa. Wakati wa mateso na ungedere mwingi, unyani, utumbili, uishie hapa. Ngoja niende nikamweke sawa.
Anayejiamini hapigi kelele, kijola cha kuku mbili unajikuta mayele. Anayejiamini hapigi kelele. We Bakari Kiboga, umesema unataka kula nini?
Wali njegele.
Ah, ubweche. Ngoja nikukorofishie sasa, nikuonyeshe kwamba mimi fundi kuliko hata huyo mke wako ambaye amechukuliwa na mkongomani unayemtajataja muda wote. Anayejiamini hapigi kelele. Hodi Bakari, hodi mpaka ndani. Ko Bakari, huyu naye nani katika mjengo wangu? Bakari, huyu naye nani? Muombe Mungu wako basi akutolee na hayo marangirangi. Bado tena unajiingiza kwenye matatizo mengine. Risasi mbili kwenye kizazi, risasi moja mguuni. Sidhani kama atapona huyu. Huyu ndo Jalajalalu tena, tumemkosa Bikachala. Rest in peace. Mungu ametoa na Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Vipi sasa Bakari Kiboga, na mimi niondoke au? Msonkwa. Sasa unaondoka unakwenda wapi tena na wewe? Unataka kuniacha mara hii? Mke wako akirudi tena, umfundishe kauli za kuongea na watu wazima. Hata kama amenifumania, lakini asinichukulie mimi mnyonge kiasi hicho. Aje afute ile kauli yake aliyosema kwamba akikuangalia wewe kwenye upara, sijui anaiona UTI. Ina maana anamaanisha mimi nitakupa UTI wewe? Zitakuwa ni hasira tu zile. Cool down.
Cool down msunga wangu. Mie mwenyewe swala la kuambiwa kwamba eti akiutazama upara wangu anaona UTI, hilo swala limeniuma sana. Yule mwanamke kachukuliwa na Wakongo, lakini bado tu anaendelea kutofyola moyo wangu. Au tofyola moyo wangu, tofya tofya. Tofya tofya. Ina maana mie kuwa na mwanamke mmoja tu huko ndani nimekuwa kosa, mbona yeye aenda kulala kwa Mkongomani? Kwani we hapo bado unampenda mke wako? Ila swali limekaa kimtego mtego na mke wangu Bimlole. Asa kigugumizi cha nini tena? Jibu swali uliloulizwa, jibu straight. Unampenda bado mke wako Bimlole huyo?
Ndiyo, bado nampenda sana mke wangu na mtoto wangu Shemtoi.
Aha. Halafu mimi unaniweka katika kundi gani? Si kundi lako nilishakwambia Msungwa, unalijua. Mbona unataka kuntia stress bwana na wewe? Hebu niache. Niache mwenzako na stress, usinichanganye akili. Bakari, kundi langu mimi ndio hilo ulosema kwamba ni la kisuzio. Mimi kisuzio. Bakari, mimi nakupenda Bakari. Bakari, mimi nakupenda na siko tayari kukuacha. Msungwa, mimi nilikuchukua kule baa kwa sababu ya kuja kutoa stress tu. Nilikuja nipumzike na wewe, unipunguze angalau mawazo, stress zangu zipungue kichwani, na sio kwamba eti mie nilikuwa na ratiba ya kuishi na wewe Msungwa. Msungwa, mie na mke, nina mtoto. Mke wangu amekuja hapa katufumania. Basi mie nitamueleza haya mambo yatakwisha, lakini sasa mie sitaki Msungwa. Msungwa niache. Mimi siwezi kukuacha Bakari Kiboga. Nimeteseka miaka mingi sana bila ndoa. Leo hii nimepata bahati ya kupata mwanaume, hata kama ni mume wa mtu. Lakini mimi nakwambia Bakari, mimi siwezi kukuacha. Mimi nakupenda Bakari. Nakupenda mpaka kufa kwangu. Siondoki hapa kwako. Sasa mimi na mke nishaoa. Wewe jina lako kamili ni nani?
Ni nani huyo?
Nakuuliza wewe Bakari Kiboga, jina lako kamili unaitwa nani? Mie jina langu nilopewa na wazazi ni Bakari Abdulazaki Kiboga, lakini maarufu Bakari Kiboga. Basi hicho tu ndo nilikuwa nataka kukijua. Ni Muislamu wewe, kuoa wawili sio haramu. Mimi nitakuwa mke wako wa pili. Ina maana hii ndo ilikuwa nia yake Bakari Kiboga. Alikuwa anataka tu pale niondoke ili aingize mwanamke mwingine. Na ni kweli, kwa sababu hata siku mbili hazijaisha. Yaani ni siku moja tu nimeondoka pale, narudi leo tayari kashaingiza mwanamke mwingine. Maana yake kumbe alikuwa anahitaji tu nitoke tu, nijichanganye kutoka tu ili aingize mwanamke mwingine. Bakari, mimi bado nampenda Bakari Kiboga jamani. Kwa nini ananifanyia hivi jamani? Kwa nini ananifanyia hivi Bakari Kiboga? Bakari Kiboga, kwa nini unanifanyia ukatili wa namna hiyo? Lakini mme wangu, mimi nakupenda mimi. Na mimi nilikuwa nataka tuondoke tu hapo tuje tuishi maisha kidogo angalau na sisi tuwe kwenye rekodi ya kuishi maisha kidogo ya kifahari. Kumbe mwenzangu ulikuwa unataka mimi nitoke, niondoke tu hapo ili mradi ulete mwanamke. Aishe mama, vipi mbona unalia?
Hapana mwanangu.
Usiseme hapana kwa sababu mimi nilikuwa hapo mlangoni. Nilikuwa nakusikiliza mwanzo mwisho unalia. Sasa uniambie ni kitu gani kinakuliza? What happening? Natoka nyumbani saa hii mwanangu, katika hali sio kwa ya kawaida. Baba yako nimemkuta na mwanamke mwingine. Yaani baba yako kumbe alikuwa na nia ya kutuambia sisi tuondoke. Ndio maana alikuwa hataki kabisa, katu katu kakataa kuja kuishi na sisi hapa. Kumbe alikuwa anataka tuondoke ili aingize mwanamke mwingine. Babako yuko na mwanamke mwingine, una mama yako mwingine mpya huko Shemtoi. Mkubwa naye. Acha, mbona hiyo imekaa vizuri hiyo? Safi, safi kabisa. Kongole mzee. Safi kabisa. Wewe nawe kumbe una akili finyu eh? Bado hujakuwa mwanangu. Unashangilia mazuri haya. Mama, mimi katika vitu ambavyo nilikuwa nahofia sana ni lifestyle ya mzee pale nyumbani, kwa sababu I know my father he don't know how to cook. Umeona? Hawezi kupika, kufua nguo pia hawezi mzee yule, mikono tayari ishalegea ile. Sasa kama amepata mwenza, kuna mtu amekwenda nyumbani pale kwenda kumsapoti, ni jambo la heri. Mimi naona hajafanya vibaya. Acha kama amepata mtu basi tunajua mzee yuko katika mazingira salama, atapikiwa chakula, atafuliwa nguo na pia atalala vizuri, atadekezwa. Shemtoi, hebu niache kwanza, maana naona kama unazidi kuniletea stress tu. Wewe mawazo yako ni mafinyu, akili zako ni finyu, bado hujakuwa. Ukikua ndo utajua maumivu ya mapenzi.
Najua.
Ondoka nipishe.
Ndio basi tena. Huyu jamaa mwisho wa siku atafanikiwa kuvunja huu mlango, ataingia ndani, atanikuta mimi. Oh my God.
Toba Maulana, toba Rasuli, toba Maulana. Jala jalalu, jala jalalu, jala jalalu, jala jala. Wewe ni wewe tata ni jala jalalu, jala jala, jala jalalu.
Sasa ndo kitu gani hicho afande? Mbona unaimba wimbo kana kwamba umekutana na maiti ama umenikuta mimi nimekufa? Mimi sijafa, I'm still alive. Mimi bado ni mzima bana.
Hakuna mtu mzima mwenye rangi kama ya kwako blaza. Watu wazima wote tuna rangi ambazo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Wewe si mtu tena, we ni mfu. Nakutana na mzuka. Jamani, mzuka uno. Nakutana na mzuka huku mwenzenu nyie. Gula mkawa mzuka. Ndondocha.
Ebu acha hayo mambo yako bwana. Acha hayo mambo yako we afande. Mimi ni mtu tu kama mtu mwingine wa kawaida. Sijafa wala nini, wala sio mzuka. Lakini tu ni changamoto imenikuta. Najua mke wangu ndo kakutuma unitafute, si ndio? Mke wangu ananitafuta sana eti eh?
Ha, ndo mara yangu ya kwanza tangu nzaliwe sijawahi kuona ndondo kunyele. Ndondo kunyele. Jamani, ndondo kunyele dino. Ili huku soki. Jamani, soki dino. Kwanza mimi nimesimama hapa nasubiri nini? Nimeuchoka ugali nini mimi?
We Kwicho. We Kwicho we.
Niwaje?
Sasa wewe ndo msaada wangu wa mwisho basi, njoo rudi. Afande Kwicho. Oh my God. What the fuck? Ah. Kwani imekuwaje? Niko hii si selo hii. Nimetiwa selo. Afande! Kwani imekuwaje? Tuliza wenge mzee wangu. Tulia kama ulivyo, usichekeluke. Ukichekeluka tu mimi nitakuonyesha. Nitakuonyesha cha mtemakuni kabisa. Umeua. Ushaua mtu huko. Umemuua mama wa watu pasipo sababu yoyote ile ya msingi. Mzee wangu, kwa umri huo uliofikia, sidhani kama unafanana au unaendana na hili tukio ulilofanya. Ni ujinga, ni upumbavu ambao unajitafutia matatizo makubwa. Sasa ushaua mzee wangu. Risasi 3 mfululizo umempiga mama wa watu. Saa ngapi sasa? Saa ngapi afande? Nipe muda. Mie kwa muda wote ule utakaonipangia nitafika sehemu ya tukio, tutazungumza kwa kiasi chochote cha pesa mimi nitakupatia. Kashaanza kuchanganya mafaili au ndo tuseme dishi lishayumba. Mzee wangu, achana na wasaa kukutana. Mimi sina appointment yoyote na wewe na sihitaji pesa yako. Mimi nimekwambia, umeniuliza vizuri kwamba ni kitu gani kimetokea. Nimekwambia hivi kwamba tumekuleta hapa ukiwa umejifanya sijui umezilai, sijui ndio ulikuwa unaigiza. Umeletwa hapa kituo cha polisi, upo selo sasa hivi kwa sababu umemshuti mama wa watu pasipo sababu yoyote. Risasi 3 mfululizo umemmaliza. Sasa hakusema, hakuniambia mie. Hakuniambia, hakuwa wazi kwa sababu mie mwanamke akiwa mweupe nalipa milioni 10, lakini akiwa mweusi nalipa milioni 5 kwa sababu cheupe hupendwa zaidi. Sasa wewe una mweupe au una mweusi? Kashapoteza kumbukumbu huyo. Kashapoteza kumbukumbu aisee. Memory loss. Memory loss. Hakumbuki chochote kile, anabwabwaja. Sasa mweupe mweusi, milioni 5, milioni 10. I don't understand man. Sielewi chochote anachokizungumza. Sasa usiumize kichwa chako sana bwana we. Mimi nakupa muda kufikiria. Nenda kakae kafikirie, kajishauri, lakini kama nilivyokwambia, kama mwanamke wako ni mweupe nitalipa milioni 10. La kama ni mweusi nitalipa milioni 5. Sikuelewi bwana we mzee. Alafu unanichanganya ujue. Mwanamke wangu tena anaingiaje hapo? Mwanamke wangu wa nini wewe? Eti mzee, mwanamke wangu wa nini wewe? Wewe naye kumbe una kaukulani na fulani hivi. Wataka kurudisha mambo nyuma tena. Tulishazungumza. Mwanamke wako wa nini? Unaniuliza wa nini tena? Nishakwambia.
Mimi namtaka mke wako nimle na dana. Nitakupatia hizo pesa muda wote ule utakaomleta. Shame on you. Halo, kamanda mkuu 223 nakupata, over. Yes, afande, huyo mzee muuaji kesho anatakiwa kufikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Huyu dogo kaondoka kweli, kakimbia kwicho. This guy is very stupid. Yaani kweli anakimbia ananiogopa mimi. Sasa mimi jamani nina muonekano gani wa kuogofya? Eh? Hii ni hali tu ya kawaida bana. Angetulia basi nimwelekeze, labda angeweza kwenda kunitafutia mtu akaja kunisaidia maybe. Anakimbia tu ovyo ovyo kama mwenda wazimu naye huyu. Kwicho! Kwicho! We Kwicho! Ah, ameshaondoka. Mwalimu wa michezo, sasa unakwenda wapi? Changanyikiwa. Ni kwanga ni mkole fuvu, halafu ni mminye hadi akweje mkwejo. Nione kabisa mkwejo au hano. Ama nimfyatue nimgele kilema yagende na mabiki. Alo, mie wala sikuelewi. Hebu zungumza kidogo kidogo pasina kucheka cheka hovyo hovyo. Halafu zungumza lugha inayoeleweka. Mie hiyo lugha sielewi unazungumza kitu gani. We, lomodiahona.
No, jina silitaki.
Kumradhi. Na nini mwalimu Ngunga? Acha mimi niende kwa Fuvu, nataka nikaonane naye, nizungumze naye japo kwa lugha moja ya Kinyabumbu. Bado nina maumivu mengi sana moyoni, nimedhalilika. Apart from kudhalilika, mimi nimeonekana kama mimi wakugeuza ngedere, eh? Halafu wewe unaniuliza tena naenda wapi? Naenda kwa Fuvu mimi. Alo, we mwalimu wa michezo, raundi hii sitauingilia hata therusi ugomvi wenu. Kwanza mie nshalegea mwenye nshachoka hivi. Mie ndo nilienda kuomba msamaha kwa kujikaza, japo miguu yangu ilikuwa inalegea, siwezi hata kutembea. Mmejikaza dedede hadi kwa Fuvu nikamuomba mrejeshe mwalimu wetu katika hali yake ya kawaida. Amekusaidia, umerejea, unakwenda kumfyokola tena, wenda kumfyokola tena weye.
Lazima naenda kulipiza kisasi.
Saa hii ya sasa sitakusaidia, sitakusaidia kamwe. I don't care anything. Maumivu niliyokuwa nayo mimi ya ungedele kima yananifanya nisiwe muoga tena katika dunia hii. Ni bora nimalize kabisa niue. Lazima nilipize kisasi. Ngunga, Ngunga, naenda naita. Alo, limekwenda kweli. We mjomba Nchumali.
I'm very sorry baby. Naomba unisamehe sana. Nimekosa hata muda wa kukutana na wewe angalau kukwambia pole kwa changamoto ambazo zilikukuta. Umefukuzwa shule, umeshindwa kufanya mtihani. Yaani kwa kweli hayo mambo yaliniumiza sana akili, niliumia sana moyo pia. Hata mtihani nimefanya, mtihani wenyewe nimefanya mtihani, lakini nilikuwa najisikia vibaya tu nikiwaza kwamba huu mtihani jamani Shemtoi ameshindwa kufanya. Roho yangu inanidunda, inanienda mbio. Pole sana, pole sana kwa yaliyokukuta. Usijali kipenzi changu Maria, mimi nilishayasahau yote hayo na saizi tugange ajayo tu. I'm very happy kuona umeshamaliza masomo yako vizuri. I think tutakuwa pamoja sasa mtaani, si ndio baby? Vipi kwanza utakuja kwenye mahafali yetu? I wish nikuone ukiwa unaimba pale, nitafurahi sana kwa kweli. Nitakuja kwa ajili yako baby, trust me, na I will prepare a song for you. Nitakuwa ni nyimbo kwa ajili yako tu kwenye mahafali. Sidhani kama watanipa nafasi ya kuimba, lakini wakinipa kaupenyo tu kakuimba, basi nitahakikisha na kuimbia wewe hadi watu washangae. Ndio maana nakupenda sana Shemtoi. Hata mimi nakupenda sana pia Maria.
Vipi, anaendeleaje?
Hana hata dalili ya kuamka.
Sidhani kama yuko hai tena huyu. Ndo tushamkosa hivyo. Amefariki.
No, haiwezekani Dr. Martha.
Kivipi sasa?
Haiwezekani. Kwa hiyo umeshindwa kumsaidia?
Wewe, funga bakuli lako we baba we. Tena usinifokee kabisa. Haya matatizo yote yaliyotokea hapa, chanzo ni wewe, upuuzi wako na tamaa zako za pesa. Tamaa wewe zitakuua. Unamiliki dispensary kubwa kama hii, watu wanakuamini, wanaleta wagonjwa wao hapa. Kumbe ni mtu wa hovyo, mjinga, una akili timamu. Leo unakuja kunifokea mimi eti nimeshindwa kumsaidia. Nimsaidie mtu kapigwa risasi mbili kwenye kizazi, kwenye mguu. Hivyo una akili timamu kweli? Kafa huyu, kashamalizwa. Na hii kesi ni ya kwako wewe.
No.
Umeua. Wewe ndio umeua.
Usiseme hivyo.
Kakohoa.
Hajafa.
Kakohoa.
Bado ni mzima huyo.
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.